Huu ni mkutano ambao umewaleta maafisa mawasiliano wa umma kutoka Afrika nzima. Tuna nchi zaidi ya 24 na tunajadili namna gani na kwa kiasi gani Afrika iweze kuisemea Afrika yenyewe, yani Waafrika wenyewe waweze kuwa sauti ya Waafrika, kwa sababu ya kihistoria tumekuwa na Afrika ambayo vyombo vingi vya kimataifa vimekuwa kiisemea Afrika, na kwa kusema vile wamekuwa wakikosea, wamekuwa wakitupa majina mabaya, wamekuwa wakisemea Afrika vibaya. Kwa hiyo tunadhani ni wakati mwafaka sasa kwamba maafisa mawasiliano wa umma kutoka Afrika wawe chachu na sehemu ya kuisemea Afrika, wawe chachu na sehemu ya kuibrand Afrika. Na kwa kufanya hivyo tunaamini kwamba taarifa na habari nzuri kuhusu Afrika zinaweza kuandikwa katika vyombo vya kimataifa kwa sababu vinaongelewa na Waafrika wenyewe. Na tunafikiri pia kwamba huu ni wakati mwafaka pia kwamba uwepo wa mkutano huu wa kimataifa ni chachu kwa vyama vyetu vya maafisa mawasiliano Tanzania. Tuna vyama vikuu viwili. Moja ni chama cha PRST, lakini pia tuna chama kinaitwa Chama cha Maafisa Habari na Mawasiliano wa Umma ambacho kinahusisha tu wale wa serikali. Vyote hivi ni vyama muhimu sana katika kushajiisha na kuifanya taaluma yetu ieleweke na ichukue nafasi yake katika Tanzania na katika Afrika, kusemea Tanzania lakini kuisemea Afrika kwa mambo ya Waafrika. Kwa hiyo tunadhani ni fursa muhimu sana, ni mkutano muhimu sana ambao nina uhakika yeyote atakayehudhuria atachukua hatua, kwa maana kwamba hatatoka kama alivyoingia. Na tuna magwiji wakubwa wa mawasiliano duniani ambao wako hapa, tuna wataalamu mbalimbali kutoka Tanzania, tuna viongozi wote unaoweza kuwahitaji katika sekta zote za serikali, nikiwemo tunaye msemaji mkuu wa serikali ambaye yuko hapa na muda wote atakuwepo. Tuna uwakilishi mkubwa sana kutoka kwenye wizara yetu mama, ambayo ndio wizara ambayo ndio mtunga sera na ndiye mwenye sera ya mawasiliano Tanzania. Tunadhani kwamba kupitia mkutano huu tutafanya kitu na tutakwenda mbele sana, hasa kama mnavyofahamu Tanzania ina sheria tayari ya sheria ya haki ya kupata taarifa, tuna sheria ya kusimamia vyombo vya habari. Sheria hizi zote zinaweka mustakabali mzuri sana wa sekta ya mawasiliano na ya habari kukua, na tunadhani hatuna namna, ni lazima tu tuende mbele.